Tumekubali hiyo mila na utamaduni, sasa itabidi tu tufuate. Sisi sio wa kwanza.
The reason why we killed the bull in front of the house, this is an assurance that the wife is now yours.
Jiunge naye Arbe Bonaya kwa utamaduni wetu
kila Ijumaa saa 1:30
katika runinga ya Capuchin.
I'm Father Paul Sila. I want to introduce the Catholic traditions.
Nasikia sauti nzuri kama ya malaika, ni sauti toka mbinguni, sauti ya Mungu. Aniita mimi niende nikamtumikie, anitume shambani mwake nikavune yote. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, nanyongea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, nanyongea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka.
Je, ni nini hasa utofautisha Mkatoliki na Wakristo wengine? Labda mtu akikuona hivi anajua huyu ni Mkatoliki. Na katika kipindi hiki cha utamaduni wetu leo tunaangazia kuhusu utamaduni ya Kikatoliki, na tunaungana na Padri Sila ambaye atatuelezea zaidi ama atatufafanulia zaidi baadhi ya utamaduni ama kitu ambacho lazima mtu afanye kama Kikatoliki ndio ajitambulishe yeye ni Mkatoliki. Ungana nami hadi tamati. Mimi ni Arbe Bonaya. Kila jamii ina utamaduni wake, na leo tunaangazia utamaduni wa Kikatoliki. Yaani ni nini hasa inatambulisha mtu kama Mkatoliki, ama ni nini hasa mtu anafaa kufanya kama muumini wa Kikatoliki? Kuna mambo mbalimbali ambayo lazima waumini wa kanisa Katoliki wafuate kama mila na desturi ya kanisa hili. Na leo tunakutana na Padri Sila ambaye anatujuza zaidi.
I'm Father Paul Sila. I want to introduce the Catholic traditions. And beginning with this tradition, I want to talk about the theology of the sacraments. Sacrament was a Christian rite that was ordained by Christ, which is a means of divine grace and a symbol of spiritual reality. There are 7 sacraments in the Catholic Church, and these were instituted by Christ and entrusted to the Church. Sacraments are visible signs and efficacious channels of God's grace to those who receive them with the proper disposition. There are 7 sacraments, and the 7 sacraments are categorized in the following manner. 1, the sacrament of initiation. These sacraments initiate us into the church, the body of Christ. They consist of baptism, confirmation, Eucharist. The second category is the sacrament of healing. These sacraments provide healing of body, mind, and soul. These include penance and anointing of the sick. The third category is the sacrament of service, which are also called sacraments of vocation. Sacraments of service because this is the way in which God calls us to serve Him and to serve humanity. By these sacraments, we answer our call To serve God and to serve His people. These include holy matrimony and holy orders.
Kulingana na desturi ya Kikatoliki, kuna sakramenti 7 ambazo lazima waumini hawa wapitie, na Padri Sila anatuelezea hatua kwa hatua, tukianza na sakramenti ya kwanza ya ubatizo.
And today I want to begin with the sacrament of baptism, which is the first sacrament of initiation. Baptism is a rite of admission and adoption. When we talk about admission, I had earlier said that baptism incorporates us into the church and into Christ. We are admitted into the church and we are also admitted into the body of Christ, which is the church. Therefore, when we talk about baptism as a sacrament of admission, we are saying when we are baptized, we become fully incorporated into the church, and this is the beginning, the first stage of becoming Christians, and more so Catholic Christians. Adoption, we are also adopted into being children of God by being incorporated into the death and resurrection of Christ. Baptism, therefore, makes us children of God. We are born anew and we become new creatures by baptism. It is done by pouring of water on the forehead or by immersing into water, either partially or completely. Baptism is considered a sacrament in many Christian churches. Baptism is dying with Christ.
Je, kuna aina ngapi za ubatizo kulingana na imani ya Kikatoliki?
Baptism is only one kind of baptism, but the way baptism is done can be different. We have baptism by immersion and baptism by just pouring water on your forehead. Immersion can be either partially, you are immersed into the water partially, or you are completely immersed into water.
Hilali kuna aina tofauti tofauti ya ubatizo kulingana na imani ya kanisa mbalimbali. Kwa kanisa Katoliki kuna ubatizo wa aina moja pekee.
In the Catholic Church, baptism is by water, and we are baptized by water. The other kind of baptism needs to be understood in another context. It is not in the context of this baptism. The context of baptism by blood, we say martyrdom. We talk of martyrdom, and martyrdom is when somebody dies for the faith.
Je, mtu angefaa kupokea ubatizo akiwa na miaka mingapi?
Baptism in the Catholic Church is for an adult. However, children are also baptized. When they are born, children are baptized. But adults are also baptized after being catechized into the faith. They are given an understanding of what it means to be baptized.
Na ni nini hasa inazingatiwa kabla mtu apate ubatizo?
First of all, for a Christian to be baptized, they must have gone through catechism. The catechesis process helps one to understand their faith so that they may freely accept the faith and they may be able to understand what they are being baptized, what the faith in which they are being baptized. And once this catechism is done, then there are steps into baptism. There are three steps.
Before one is baptized.
Na hamu katika harakati ya ubatizo, wanaohusika katika hafla hiyo, mbali na ubatizo wanaopata, kuna mambo mengi wangefaa kufanya kama vile kupakwa mafuta matakatifu na kuvaa nguo nyeupe. Je, hii ina umuhimu gani kulingana na utamaduni wa Kanisa Katoliki?
During the baptism, we have a number of symbols that happen. There are a number of things that happen, and I want to narrate one by one. During baptism, the candidates are anointed with oil. The oil is the oil of chrism, and anointing has always been done in the tradition of the church. We also are cleansed with water. Water is poured on our forehead, and water is a sign of cleansing. The sign of pouring water on our forehead is that our sins have been forgiven, our sins have been cleansed.
Jukumu la wasimamizi katika ubatizo ni nini, na mbona wazazi wako wasikusimamie?
The godparent, this is a person you can confide to. So this is a person who can guide you in your spiritual life if you will need some guidance and even counseling. So godparents are there to stand for you and to journey with you during your life as a Christian.
Kulingana na desturi ya Kanisa Katoliki, lazima waumini wapate ubatizo, kwani kama hujapata ubatizo, hilo linamaanisha wewe bado sio Mkatoliki, kwani hawakubali uhusike katika hafla muhimu kama vile iwapo mtu anakufa kama hajapata ubatizo hatapata misa wa wafu kulingana na mila na desturi ya Kikatoliki.
Baptism incorporates us into Christ, into the church. And unless you are baptized, you are not incorporated into the church. So you are not a Christian. Christianity begins with baptism. Your life as a Christian begins when you accept Christ and you are baptized. Only to those who are baptized have a right to ask for spiritual favors in the church.
Na mbona mtu anapewa jina jipya wakati anapobatizwa?
The name symbolizes new life. It is new birth. Just as when we are born, we are given names. During baptism, you are born again. Therefore, you receive a new name in your new life.
Je, kuna mtu maalum wa kubatiza mtu ama yoyote anaweza husika katika ubatizo?
The minister of baptism is a priest or a deacon. So those are the only ones who are given the permission to baptize. However, in case of death, at the danger of death, anybody can baptize. So long as you use the formula, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And this should be at the point of death, not any other time. Under normal circumstances, the priest or a deacon are the ministers of baptism. But in extraordinary case, at the point of death, anybody can baptize.
Na je, mtu anaweza batizwa mara mbili iwapo mtu anabadili dini na kurejea tena?
Ubatizo haurudiwi. Ubatizo ni kati ya sakramenti ambazo zinapeanwa mara moja. There is no repetition of baptism. Once you are baptized, you are baptized. Sacraments that are given only once leave an indelible mark in our soul.
Je, mtu akipoteza maisha yake akiwa katika harakati ya kupata batizo ila hajabatizwa atazingatiwa kuwa Mkatoliki?
If this person was in the process of baptism, he was a catechumen, that person is a Christian because the process of baptism had already begun.
Shukrani kwa nami, na leo tumeweza kuzungumza kuhusu utamaduni wa Kikatoliki ambapo tumejifunza kuna sakramenti 7 kulingana na utamaduni wa Kikatoliki, na leo tumezungumza kuhusu sakramenti ya ubatizo ambapo lazima mtu hapitie ama hapate ubatizo ili aweze kuitwa ama kujitambulisha kama ni Mkatoliki. Kufikia hapa mimi sina budi ila kutamatisha kipindi hiki cha utamaduni wetu, na kumbuka tunaendelea kujifunza baadhi ya sakramenti hii 7 kulingana na utamaduni ya Kikatoliki.
Nasikia sauti nzuri kama ya malaika, ni sauti toka mbinguni, sauti ya Mungu. Aniita mimi niende nikamtumikie, anitume shambani mwake nikavune yote. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natukia mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natukia mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka.
Nimekubali hiyo mila na utamaduni, sasa itabidi tu tufuate. Sisi sio wa kwanza.
The reason why we kill the bull in front of the house, this is an assurance that the wife is now yours.
Jiunge naye Arbe Bonaya kwa utamaduni wetu
kila Ijumaa saa 1:30
katika runinga ya Capuchin.